Bila bima ni shida, maana unaweza kwenda ninaumwa mpaka upimwe, una hela ya vipimo. Saa nyingine unasema ngoja nitafute tu madawa ya kienyeji nichemshe nipike, kwa sababu huna hela ya kwenda hospitali. Sasa namshukuru tena, nashukuru kwanza Mungu kumpata Samia mwenye elimu njema, kwa sababu ameonelea kwamba wananchi wengi hawana vipato, wana shida. Sasa akaona ngoja taifa langu nilifanye kama taifa la amani. Sasa tumepata amani kwa sababu tutakapoenda hospitali tunapata huduma pamoja na familia hizi. Shida ni nyingi, lakini tunamshukuru Samia kabisa kabisa. Mungu amtie nguvu katika kazi yake, kwa sababu yeye ameonelea na ameona kama ni upendeleo. Mungu amsaidie sana. Amina.
Kwa sababu tukishapata hii bima ya afya lazima itatusaidia kulingana na usumbufu wa hospitali ule unaona.
Tufikiwa na hii bima, isiwe kwamba sababu kuna wengi tunakuwa tuna bima, tukishafika pale tunaambiwa mara madawa hamna tukanunue. Tunaomba hii bima iliyotoka hii tusaidie tuweze kupata mahitaji yote yanayotakikana kwenye matibabu yetu. Changamoto ni kubwa sana, maana hata ukishafika tu kituo cha afya pale, kama hospitali kubwa kwa mfano, unaambiwa shilingi 15,000, hiyo ni kadi tu kabla ya matibabu. Kwa hiyo imetusaidia sana, tunafurahi sana.
Kaya za watu wasiokuwa na uwezo ambao serikali imekuwa ikiwa support kupitia programu ya TASAF. Kwa hiyo kupitia kwa sababu ya hali zao, serikali sasa itawagharamia sasa pamoja na kuwasupport fedha kwa ajili ya ili waweze kujikimu. Sasa serikali hawa wao itawagharamia sasa bima ya afya, inawasapoti bima ya afya kwa sababu ni kaya za watu ambao wasiokuwa na uwezo.
Usajili huu unaenda kwa awamu. Awamu ya kwanza tutasajili kaya ambazo hazina uwezo, na ndani ya miezi 3 mpaka 6 tutasajili pia wananchi wote. Kwa hiyo tuna
Bima hii ya afya kwa wote ni mkombozi kwa wananchi wale ambao walikuwa wanateseka, na Mheshimiwa Rais ameamua kuusimamia na sisi wasaidizi wake ngazi ya wilaya, na nitoe rai na nitoa maelekezo kwa watendaji wote pamoja na wenye viti kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo ndani ya siku 2 katika wilaya yetu ya Musoma, lugha pekee tunayotamani kuendelea kuisikia ni kwamba zoezi hili limemfikia kila mlengwa aliyekuwa ndani ya Musoma na ambaye anatakiwa na ana sifa ya kunufaika. Labda ni kwa wale tu ambao watakaokuwa nje ya Musoma utaratibu utafuatwa, lakini kwa wale waliokuwa ndani ya Musoma asirukwe mtu hata mmoja. Kila mmoja natamani kuona kesho na kesho kutwa wote tukiwa na hizi kadi zetu, tukiwa na hii bima yetu, na tuanze kupata matibabu kwenye maeneo mbalimbali pale ambapo tutakapopata changamoto za kiafya. Lakini nisisitize, afya ni mtaji, afya ni msingi, na afya ndio kipaumbele chetu.